Agreed. The deal is done. I'm back in town.
Masiku.
Wallahi naona kupata mwafaka.
Wallahi kila nikija mimi ninaambiwa untoka sijui vipi. Sasa leo ndo ninakuja.
Mambo Mambo mengi mjomba. Na harakati tunajua mishemishe za mjini.
Ndo hali ya maisha.
Ah, karibuni haya. Sasa ripoti.
Bwana huu mguu wako.
Karibuni chai.
Hata usiwe na wasiwasi, sisi la chai tukitaka tutakunywa, lakini muhimu tumalize lile lilotuleta.
Ah, shukrani.
Sasa jomba, mimi naenda hapo kwa jambo moja. Ni kuhusu yule msichana nilikwambia ile nilipokuja. Na hivi tunavyoongea nimeamua kurudiana naye. Maana yake mtoto wangu na nimeamua kujitoka majukumu kama baba mtoto.
Hivi mjomba una akili kweli wewe? Nikwambie mara ngapi mjomba mpaka unielewe? Nilikwambia nini kuhusu yule mwanamke?
Lakini mjomba na
Lakini nini? Wampenda nini? Umependa wangapi wewe mpaka leo? Kwani uko uliko ukupenda watu wewe?
Ah.
Ala haula wala quwata. Kweli tuliambiwa na wazee usiosikia la mkuu vunjika guu. Wewe hamna mtu, yani wewe urefu wa bure mjomba wangu. Bora dada angemzaa mtoto wa kike. Ningepata faida.
Jomba, sasa huko tunakuelekea utakufuru. Nakumbuka mimi marehemu dada alipokuwa hai, ugonjwa utu uzima umeingia, ukajitweka majukumu kwa utakuwa naye kwa hali yoyote itakayomkuta.
Na ndio maana mpaka leo alifika haya anonifika kwa huyu.
Sasa basi sioni sababu ya wewe kumtukana, kumkejeli, ana akili hana akili, ashaamua amependa. Jomba, wajua machungu ya kupenda, si eti hujui wewe.
Mbona mimi naishi peke yangu, yeye atashindwaje?
Wewe kukaa peke yako umeamua maisha ya kukaa peke yako. Huyu keshapenda, sioni sababu ya wewe kumtukana. Ana mtoto kule. Huwezi jua yule mtoto ndo atakayekuja kumsaidia maisha ya usoni, au sio jomba?
Kweli.
Sasa nisikizeni niwaambie. Wanisikiza wewe? Wewe kama nataka ufe. Wewe na wewe ndio umekuja wewe huyu na huyu mwenzio ndio mmekuja nyote. Isije kuwa kesho na kesho kutwa nikaja kupigiwa simu, oh mjomba kuna choko mbaazi kunde. Mwanajua mimi ukorofi wangu. Si mnajua kama mjomba wenu mimi natoboka gaidi. Sinaga siongee mara mbili nyinyi mnajua. Sasa nataka kesho umlete mjukuu wangu hapa. Nataka kuona ni sura ya kwangu, ni sura ya familia yangu, dada yangu, au tu umebandikwa tu majitoto huko, ni mradi muonekano mkuja na hela, uambe mtoto mlee. Mwanaelewa? Hapo mimi nimemaliza, sina maneno mengine. Tunyweni chai kabla ya safari yake, nina haraka mimi nimeitwa na yule rafiki yangu Kobra, sema mjua yule. Eh, ameniita kuna sehemu nataka twende kidogo.
Lakini jomba, si eti huo unzungumza kutuondoa njiani.
Hapana, hapana.
Maridhia.
Nataka tu kupata ushahidi wangu. Kesho namtaka mjukuu hapa aje.
Sawa, mimi nitafanya ulivyoagizia.
Sijui umeelewa? Na wewe ndio utashika dhamana hii. Mimi nimemaliza na haraka zangu
Mimi upande wa dhamana mimi sina wasiwasi. Mimi la muhimu muelewane kama familia.
Basi Mimi nishamaliza.
Kuna leo na kesho.
Nishamaliza.
Jomba, uko sawa wewe?
Mimi nisharidhia. Alichokisema poa nitafanya. Kesho naja na wewe mjukuu.
Basi wacha sisi.
Tuache ukae na jomba lako mzungumze.
Ah, mimi natoka nenda naye huyo. Nenda natoka mimi.
Kwenda naye sio matatizo, huyu tuko naye kila wakati, lakini sasa kwa vile mshaamua mpange mikakati, kesho akija mjukuu mwafanya vipi?
Basi sawa, sasa yenyewe pia sinywi tena. Hebu chukua hivi vyombo peleka ndani. Chukua hivi vyombo wewe mjomba wangu na matatizo.
Wewe peleka.
Beba.
Excuse me.
Yes.
Hi.
Hi.
Excuse me. Do you happen to know this person?
No.
Are you sure?
I said I don't know him. I don't.
Okay. Thank you.
Mm.
Yeah.
Very much tired.
Okay, I really enjoyed na as you know, nimekupenda sana. I love you.
Yeah, naelewa. Nowadays niko busy, but thank you for your day. At least nimebambika.
So just take care as I leave you. Hope to come on behind you.
Okay.
Thanks again.
Bye.
Okay, I'll take my leave now.
Bye. Haina shida, just come. Just come. They're my friends. Say hi to them.
Hello.
Can see you. Sawa.
Bye.
Welcome.
Masi, yani after yote hayo kirahisi rahisi tu mtu akuache miaka 7 arudi murudiliane.
I can't even believe it.
Kweli mapenzi
Yaani siamini kabisa, siwezi amini. Hivyo tu mtu atoka atokako alafu aje tena mmeregeleana after hiyo time yote amekutesa miaka yote 7.
kirahisi rahisi tu. Mbona tubwaga kirahisi rahisi kivipi?
Kwa hiyo
Yankuwa hayo. Kwa hiyo sisi
hasa sikizeni, yule ni mpenzi wangu na tumeamua kuregeleana. This is another life. You are changed.
Okay. After all, wewe ni mtu mzima. I'm okay.
mwenye hisia ni wewe, sio sisi. Si hatupingi vovote vile.
I'm okay with it.
Tupe maji basi, nje ya nini hapa, si marafiki zako.
Ah, ingieni, karibuni ndani.
Sasa Mary, si tuingie ndani tukaongee ile issue yetu ilikuwa tuongea.
Manga, mimi niko sawa hapa mbona? Niko tu sawa. Wewe ongea, mimi nakusikiza.
Mimi leo nataka uniambie jibu langu, sio kila siku wanipeleka hivyo wanizungusha, ukinizungusha mimi hata sikuelewi ni vipi.
For real. I'm in love with someone else. My heart belongs to someone else. I can't love you.
Mary, kumbuka mimi ni mwanadamu mwenzako, mimi nina hisia vile vile.
Mimi nishakwambia.
Mary,
Nitakwambia mara ngapi? Mimi nampenda mtu mwingine.
okay basi nataka kujua moja. Nipe jibu langu basi, nataka kujua jibu langu leo.
Okay. Napenda mtu mwingine.
Kwa hivyo siwezi kuwa na wewe. For real. Excuse me.
Heri.
Kwanza rafiki yangu, nimekuita hapa nikushukuru kwa ule usio ulionipa kuhusu yule msichana. Na kwa sababu nimerudiana naye, naona sasa mambo yangu yananiendea vizuri.
Wow, hilo ni jambo zuri sana. Na nafurahi kusikia hivyo na nimependa baada ya miaka 7 umerudi na umekuwa na mtu ambaye unampenda. Hilo ni jambo zuri.
Yeah, na kwa sababu nimerealize yule msichana mtoto wangu, nitazidi kumpenda zaidi na zaidi.
Na itakuwa vizuri. Ilikuwa ni jukumu langu kufanya vile. And by the way, yule msichana anakupenda sana, anakuthamini, anakujali na isitoshe ni mama mtoto wako. So mimi cha kukushauri ni kwamba wewe mjali na umthamini.
Sawa, wewe ondoa shaka kuhusu wao wa kuaminiana. Ndo nisharudi kwake na nampenda sana. Kwa hiyo tutaishi tu hivyo pamoja. Na kwa sababu umenifurahisha na wasia wako nitaufanyia kazi na isitoshe naweza kukufurahisha leo. Si uniwekee namba hapo.
Hata usijali. Save tu Mkombozi.
Aya, sasa tutawasiliana zaidi na pesa zikifika hapo kwa M-Pesa unipigie uniambie umepata.
Usijali. Usijali, nafurahi uko vizuri kijana.
Nafurahia pia.
Sawa.
Sasa.
Haja kwako sasa hivi.
Kufuata nini?
Sikufuatayo, kwani kuna mwingine zaidi ambao unaweza mfuata kama si wewe?
Sasa sikiza nini? Mimi na wewe hatuwezi kuwa wapenzi. Mimi nina mpenzi wangu na tayari tumeregeleana. Sasa nakushangaa
Masi, acha mambo yako. Mimi na wewe ni wapenzi tayari. Sasa au kama uniambia tumerejelea na mpenzi wako sema
ni kama wajisahau. Sishiki simu yako, sikufuatilii. Hivi ujijazi? Sasa sikiza, mimi na wewe hatuwezi kuwa wapenzi hata siku moja. Na tafadhali usikuje tena hapa kwangu.
Masi.
Mimi ndio hivyo, sina story na wewe na ndio hivyo naenda.
Masi, nini mbaya?
Nini?
Okay, ma sikiliza. Mimi naelewa kila kitu. Yaani wewe usijali, huyu si dadangu, mimi nitamwelewesha.
Sikiza, wewe na dadako mwafahamu muwe na msimamo. Mwache kunizungusha mimi kama mtoto mdogo.
I know whatever you're going through. Mimi nakwambia yule si dadangu, nitaongea naye atanisikiliza.
Una uhakika nao mambo yenye wasema ama?
I'll talk to her. Come on, you don't trust me. Mimi nimekwambia yule dadangu nitaongea naye.
Well, kama itakuwa hivyo basi utakuwa mfanya jambo la maana.
What do you mean?
Sitaki kufanywa mtoto. Kama utanisaidia turegeleane sawa.
Okay. Trust me.